Walakini kwa roho na nguvu. Nasikia bado nguvu zinahitajika. Bwana asifiwe. Na roho inahitajika. Bwana asifiwe. Anasema wamefundishwa hofu ya Bwana na mioyo yao imelainishwa kwa kujifunza Biblia kwa uangalifu na kwa maombi. Hivi karibuni watoto wengi watajazwa Roho wa Mungu na watafanya kazi katika kutangaza ukweli kwa ulimwengu ambao kwa wakati huo hautaweza kufanywa vizuri na washiriki wakubwa wa kanisa. Shule zetu za kanisa, nimeona kuna darasa hapa. Bwana asifiwe. Shule zetu za na muwe na shauku ya kujenga shule. Bwana asifiwe. Tutashirikiana. Shule zetu za kanisa zimeagizwa na Mungu kuandaa watoto kwa ajili ya kazi hii kubwa. Ana maana gani? Hapa watoto wanapaswa kufundishwa, na tusiache watoto wa wengine tu, watoto wetu wasome hapa. Watoto wanapaswa kufundishwa ukweli maalum kwa wakati huu na katika kazi ya umishonari, uinjilisti. Jamani, Bwana asifiwe. Katika maeneo mengine wanapaswa kujiandikisha katika jeshi la wafanyakazi kuwasaidia wagonjwa na wanaoteseka, kutembelea mahospitali na kutembelea wahitaji wagonjwa majumbani. Bwana asifiwe. Watoto wanaweza kushiriki katika kazi ya umishonari wa tiba na kwa kazi zao ndogo ndogo wanaweza kusaidia kuipeleka mbele. Kupitia kwao ujumbe wa Mungu utajulikana kwa mataifa mangapi? Yote. Bwana asifiwe. Watoto ikiwa watafundishwa, vijana tukijitoa, tukasoma maandiko, tukajitoa kwa ajili ya Bwana, haihitaji usome unabii, inahitaji tu wewe Roho wa Mungu afanye nini? Akufunue. Bwana asifiwe. Natoa wito. Ujumbe wetu huu. Isaya 40. Isaya 40. Isaya 40. Aya 30 31.
Inasema hata vijana watazimia na kuchoka,
Nasemaje? Hata vijana watazimia na kuchoka,
na wanaume vijana wataanguka,
na wanaume vijana wataanguka,
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
bali wao mngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kutembea nyumba kwa nyumba wala hawatazimia.
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wapendwa, vijana katika zamani wanafananishwa na tai. Muda umeisha, lakini mwelewe machache kuhusu sifa za tai. Moja, tai anaona mbali, ana uwezo wa kuona mbali. Vijana tuna maono, tunaweza kuwa na maono ya kuona mbali, namna ambayo tunaweza kufanya kazi ya Mungu. Tai ana uwezo wa kuona kiumbe windo lililo umbali wa kilomita 5. Yuko angani juu, anamwona hapa panya, anamwona hapa, anamwona samaki akiwa majini, na anapiga hesabu namna ya kukamata windo lake. Vijana na sisi tunapaswa kuwa kama tai, tunakuwa na mawindo na tunakuwa na malengo ya kufikia mawindo yetu, kwa maana ya kufikia watu kwa Injili. Bwana asifiwe.
Amina.
Tamani mchana wa leo, shauku yangu kuona vijana wote tunaamka, kuona vijana wote tunasimama. Bwana anapouliza sauti yangu, natamani tufanye kazi, natamani tuinuke kuwa kama tai, anasema katika wimbo namba 73, tunapoinuka wote kuimba wimbo namba 73, sauti ni yake Bwana. Bwana uniongoze juu. Kila mmoja awe na njozi kama tai katikati ya machafuko ya ulimwengu huu, kama tai ambaye wakati wa dhoruba na upepo mkali anapanda juu, wakati ndege wengine wanakimbia kwenye viota, wanakwenda kujificha kwenye miti, yeye tai huitumia dhoruba kama chombo, kama usafiri wa kufikia malengo. Hivyo vijana.
Kanisa lenye vijana ambao wako tayari, vijana ambao wako tayari wanasema mimi sasa ni saa yangu, huu ni wakati wangu. Ikiwa yuko kijana wa namna hiyo, na kualika usimame, na kualika usimame ili ufanye kazi ya Bwana. Na wewe siku Yesu atakapokuja aseme, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu katika vidogo, twende kapate raha mbinguni. Ikiwa wako vijana wa namna hiyo, simame pamoja nami, simama pamoja nami, simama pamoja nami. Vijana, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Vijana, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Vijana, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Vijana, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Adventure, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Imbeni wote. PF, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Mabalozi, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. AY, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Dorikasi, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Na Amo, fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Sote fanya kazi, kufa kupona si mbali, kazi yetu itasimama. Bwana asifiwe. Naomba niwaambie, tutakuwa na somo la pekee baadaye. Bora ungekosa hili kuliko kukosa lile. Bwana asifiwe. Bora ungekosa hili kuliko kukosa lile, maana lile ndio lile. Bwana asifiwe. Na lile ndio lilonileta. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tutaimba wimbo namba 73. Baada ya wimbo namba 73 basi tuendelee na program. Tusimame wote, tuimbe wimbo namba 73.
Asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanatamani kufanya kazi ya mfalme, vijana, tutakuwa na fomu za kujaza ili ujiunge na idara ya vijana. Ikiwa ni shauku yako, kila anachokisema Mama White katika kitabu cha Steps to Christ ukurasa 43 anasema there is no more greater joy than to live for him who died for you. Kwa fasiri ya Kimakua cha mjini anasema hakuna furaha iliyo kuu kushinda hii. Hakuna furaha iliyo kuu kushinda hii. Ipi? Kuishi kwa ajili ya yeye aliyekufa kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha elimu ukurasa wa 271 anasema kwa jeshi la wafanyakazi kama vijana wetu wakifundishwa na kuandaliwa vyema ujumbe wa Mwokozi aliyesulubiwa, aliyefufuka na aliyekuja na atakayekuja hivi karibuni unaweza kufika kwa haraka sana duniani kote. Walio tayari, piga hatua mbele. Njoo, tutaomba, mzee wa kanisa atatuombea hapa, na fomu itakapotolewa ujaze kwa uaminifu, uwe tayari kufanya kazi ya Mungu. Ikiwa yuko kijana wa namna hiyo, mimi ni wa kwanza. Bwana asifiwe. Mimi nishaweka agano na Yesu. Hata mkinipigia simu, bwana wewe njoo huku Masasi, kuna kazi ya Mungu. Nakuja. Bwana asifiwe. Mna effort za vijana, nakuja naweka kambi, nafanya effort na vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuenda kushuhudia Jumapili ijayo, njoo tushirikiane, nakuja. Mungu awabariki. Mwingine, piga hatua kwa ujasiri, piga hatua. Usisubiri wakati umechoka. Usisubiri wakati hautakuwa na furaha. Inakuja siku ambayo utakuwa na furaha kabisa. Njoo utoe maisha yako kwa Kristo. Njoo ujitoe kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki.
Amen.
Wala haikuhitaji watu wengi ili watu wa Babeli wajue Mungu yuko Mungu wa kweli. Wala haikuhitaji watu wengi. Walitoka wanne tu, Shadrach, Meshach na Abednego, watatu kwenye uwanja wa Dura, watatu wakamthibitishia Nebukadneza yuko Mungu wapi? Mbinguni. Usubiri ukisema mbona rafiki yangu hajatoka? Toka wewe, Bwana asifiwe. Usubiri akatoka dada yako ndio utoke. Toka wewe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Njooni huku. Mje. Wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, mko wako wangapi? Mko wazee wangapi? Wazee muje muombea, muweke watu. Maana shetani ameona sasa jeshi linaandaliwa kupigana na mimi. Njooni muombee hao. Asante mzee wangu, njooni muombee hawa vijana. Utaombea vijana wenzako. Bwana asifiwe. Mzee wewe utaombea vijana na kanisa kwa ujumla. Tushirikiane kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili kwa msaada wa Yesu hii field yetu isonge kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naangalia jana takwimu, conference zingine za watu mpaka 70,000 laki na sisi tuko 7,000. Yaani tuko 7,000 tu, yani field yetu watu wangapi? Sasa wametuambia ni majaribio. Sasa tusionekane sisi wanyonge. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi Pastor Ruguri kabla hajatoka madarakani mmekuwa watu milioni 50 hapo.